Bana, niko na Sanja Kong, King Kong. Si kwa nini ameacha kuitumia hiyo kwa sasa hivi, lakini tunafahamu muziki wa drill uko mikononi mwake. Sijawahi kuona mtu anafanya muziki ambao anaufanya yeye. Sanja, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Gr, dr, bow.
Nyama?
Kama kawaida.
Se, unakuja na kupotea, unakuja na kupotea. Sababu ni nini hasa mzee wangu?
Sidhani kama nakuja na kupotea kwa sababu
Kuna ukimya fulani hivi tunauona muda mrefu, unarudi, unaenda unakuwa kimya, unarudi.
ukimya ulikuwepo, lakini ni miaka 2 iliyopita, lakini since mwaka jana niko na project zangu na kuja nazo kama kawaida, na kama unanifuatilia vizuri nimeachia project zaidi ya 7 mwaka jana, na huu ni mwaka mpya, nimeleta project mpya Gangster Tendencies, so mwendelezo uko sawa, hamna kinachosuasua chochote, yeah.
Hauna management lakini unafanya mwenyewe.
Of course sina management, independent artist, so na watu ambao wananisupport, tunapambania harakati zinaenda, yeah.
Unaweza vipi? Kwa sababu inabidi watu waweke pesa, tupate pesa. Wewe unatumia pesa zako wewe mwenyewe, inakuwaje mzee?
Unajua kwenye kutafuta riziki inabidi uwe unachakarika zaidi, na mimi ni mtu ambaye napenda kutafuta riziki na kuchakarika. Kwa hiyo sisubiri mtu aniwekee, kwa nachokipata kidogo naekeza katika kazi yangu ili inapokuja kutusua, inapokuja kufanya vizuri unapata vitu vingine zaidi juu. Kwa hard work pays mwanangu, yeah.
Kwa hiyo ukifanya kazi kwa bidii hela unaipata.
Hela unaipata na unapata wawekezaji, unapata everything ambayo wewe bila kazi huwezi kupata. So nakuwa inabidi niachie kazi every time, yeah.
Okay, sawa. Kumezuka kama mjadala kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri haraka haraka hii, muziki wa drill actually ni muziki ambao marapa wa UK sana ndo wanaofanya kuliko US, kwa sababu wa UK wanaimba inspiration fulani hivi na vitu kama hivyo, lakini wa UK unajua kujisifia na vitu vingine kama hivyo. Kwa upande wako unakubaliana na hilo au unatofautiana na hilo?
Drill inafaa vizuri sehemu zote mbili, ila kinachotokea mpaka unaweka hiyo mipaka ni kutokana na drill ya UK imeweza kutusua zaidi kuliko drill ya Marekani. Kwa hiyo kinachotokea soko kubwa limekuwa ni la UK kuliko la Marekani, lakini Marekani there is a lot of artists wanafanya drill na wanaumiza vibaya. Kwa hiyo ukikaa chini ukifuatilia unaweza kugundua kwamba kila kitu kinahitaji promotion na uwekezaji mzuri. Wa UK wameweza kuipromote vizuri drill yao na imeweza kufika mbali, so yeah.
Sawa. Sasa sisi tunaonekana kibongobongo tumeifuata ile ya US na haileti picha nzuri kwetu kwa sababu hatuifanyi vile ambavyo inatakiwa. Ndio mjadala uko hivyo.
Nani mfano?
Watu huko kwenye mitandao nimekutana nao tu story hiyo.
I don't know, lakini mimi kama mimi nafanya bongo drill. So natafuta ubunifu, najaribu kutengeneza kitu ambacho kinaweza kurelate kwa jamii na kikaona kwamba bongo drill ni kitu kikubwa, na sasa hivi kama unavyoona nasapotiwa kupitia bongo drill. Ni jinsi unavyoiweka biashara yako. Kwa hiyo ukiweza kuiweka biashara yako katika mtindo mzuri na watu wataifuata hivyo. Ukiweka katika mtindo wa cheap, watu wataifuata kiucheap. Kwa hiyo kama mimi ukizungumzia flow zangu, huwezi kusema na mkopi nani au nani, kwa sababu natumia sana akili ku create. Yeah.
Sawa sawa. Tuliona zamani ulikuwa na ukaribu na kina Gigi mpaka kuandikia nyimbo na baadhi ya wasanii wengine. Tumeacha kufanya vile, na sababu zilikuwa ni nini hasa? Gigi sio mwanetu tena.
Hamna mtu ambaye sio mwanangu, watu wote ni wanangu, hatuna matatizo. Na ye pia ana, unajua kufanya kazi na mtu, unajua mfano kama Gigi, sawa? So kila siku anafanya kazi na mimi, anahitaji kufanya kazi na watu wengine na vitu vyake viende, so anapata test tofauti tofauti. Ndio hicho tunadhani, ila hamna matatizo yote, yeah.
Sawa, tuione ile test yako na ambayo ilikuwa inampeleka mjini sana, watu wanasema.
I don't know, lakini vitu vipo vinaendelea na tuna kazi pia zipo ndani hazijatoka, so it's about time.
Okay. Kwa wanaofanya hawafanyi vile ambavyo ulifika kwenye level ile.
Na simaanishi hivyo, namaanisha yeye anataka testi zingine kwa sababu msanii inabidi ubadilike, so inapotokea yeye kufanya kitu kingine anafanya na inakuwa perfect kinyamwezi.
Lakini hamna sababu nyingine yoyote ambayo iliyofanya nyie kuwa tofauti.
No, hatuna tofauti. Hata unaniona hapa nimetoka kuzungumza naye 2 minutes ago. Yeah, we good.
Amekupigia
Yeah, she's my friend.
kabisa.
Spotlight.